Bana Bio Media tunazidi kukufikia kwa wakati sahihi na kukuhabarisha kile ambacho kiko mjini, kile ambacho kimejiri na tunacho tunatamba nacho. Bana, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya kabisa, na kwa upande wangu niko swadakta. Leo ni siku nyingine tena ambayo niko na story ya mwanadada Nandy. Amevunja ukimya, amemjibu Mange baada ya kutoboa siri kumfukuza Yammy, kisa alikuwa anatoka kimapenzi na Billnass. Kama ambavyo tunajua, last time tulikuja na story ambayo inamhusu mwanadada Yammy kuondoka kwenye lebo inayomilikiwa na Nandy, The African Princess Label. So mambo yamekuwa mengi mitandaoni, watu wakijiuliza mbona wasanii wanaondoka kwenye lebo mbalimbali, kuna shida gani, kuna tatizo gani? Lakini Mange akawa amezungumza na kutoboa siri kwamba Yammy amefukuzwa, hajaondoka kwa kupenda, amefukuzwa kwa sababu alikuwa anatoka kimapenzi na Billnass ambaye ni mwanaume wake na Nandy kwa maana ya bosi wake Yammy. So mwanadada Nandy Mfinanga aka The Princess, African Princess amevunja ukimya. Sasa hii ni baada ya mashabiki zake kumtaka aweke wazi sababu ya yeye kumfukuza kazi msanii wake Yammy, maana toka taarifa za Yammy za kumfukuza kazi zimetoka, yeye amekaa kimya bila kusema chochote kwa mashabiki zake, japokuwa Mange kama alivyo tuambia na kutoboa siri hiyo kwamba Nandy amemfukuza Yammy kwa sababu ya mume wake Billnass alikuwa anatoka kimapenzi na bidada Yammy. Ni story ambazo kiukweli zilikuwa viral sana mitandaoni. Wako ambao walimwamini Mange, wako ambao walipuuza, maana Mange bwana wanamjua watu kibao. Mange anazungumzaga tu mambo yake, japo muda mwingine ni ukweli, lakini kwa hili la Nandy kama wengi wameona ni uongo hivi, wameona tu wampuuzie apite nalo yeye mwenyewe ili aweze pengine kujipatia kipato kwenye akaunti yake na peji yake ya Mange Kimambi hapo. So mashabiki wenyewe wameweza kupuuza kwenye akaunti zake huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na Nandy sasa, wala hata huyo Yammy mwenyewe hajaongea chochote jamani, mpaka sasa kuweka wazi kwamba kilichomtoa pale kwenye lebo ya The African Princess kwa Nandy kilikuwa ni kipi haswa. Kwa mpaka sasa wote mashabiki wameishikilia kile ambacho alikizungumza bidada Mange Kimambi, ambacho alikisema kuwa Yammy alimzoea sana Billnass na wakawa wameanza kutoka kimapenzi, na ndio maana swala hilo basi limeweza kumuondoa kazini pale kwa Nandy, maana hawajawahi hata kugombana na Nandy na imekuwa ghafla sana. So leo bana, kupitia moja interview ambayo bidada Nandy amefanya na moja kati ya media hapa nchini Tanzania, ameweza kuvunja ukimya na kumzungumzia Yammy ambaye alikuwa ni msanii wake na sasa hivi hayuko naye, sakata zima namna ambavyo linakwenda. So kwenye interview hiyo Nandy ameweza kusema kuwa kumekuwa na maneno mengi sana mitandaoni toka Yammy aondoke kwenye lebo yangu na yanasemwa mengi sana, ila kiukweli ni kwamba muda wa Yammy kuwa kwenye lebo yangu umeisha na yeye akajipambanie, maana msanii kuwa chini ya lebo kwa muda mrefu inakuwa kama unamdumaza hivi, na yeye anatakiwa asimame mwenyewe. Mkataba wangu na yeye umeisha, kwa hiyo sikuwa na sababu ya mimi kuendeleza kuongeza naye mkataba mwingine, maana baada ya mkataba kuisha nilimuuliza kuwa anaongeza mkataba au awe msanii huru, akanijibu anataka kuwa msanii huru. Sasa siwezi kumforce tuendelee kufanya kazi, that why nikaona nimruhusu awe msanii huru, lakini sio kwa ubaya. Hayo mengine kuhusu mume wangu mimi siyajui, nawaachia wao ambao wameyaongea, huenda wana ushahidi. Mimi ninachojua nampenda, ananipenda. Hii ni maneno ambayo aliyazungumza bidada Nandy mbele ya kamera, mbele ya waandishi wa habari kwenye moja ya interview ambayo aliweza kufanya na chombo kimojawapo hapa nchini Tanzania. Bidada Nandy akiongea kuhusu kumfukuza kazi msanii wake ambaye ni Yammy, kuwa hajamfukuza kazi, ila kumbe mkataba wake bwana umeisha, na Yammy alitaka kuwa msanii huru kama ambavyo ni wasanii wengine wapo huru. So akaamua naye Nandy akaamua kumruhusu afanye muziki wake. Lakini maneno yamekuwa mengi kunako mitandaoni, wengi wakimsikiliza Mange kwamba inawezekana kweli Yammy alimchukua Billnass, lakini yote kwa yote Nandy anasema mimi ninachojua, mimi na mume wangu tunapendana, ananipenda ninampenda, hayo mengine none of my business. Wewe kuweza haya bana. Nini maoni yako wewe ambaye unafuatilia na kutazama channel hii ya Bio Media kuhusu hili ambalo linaendelea? Unadhani Nandy kuongea ukweli Au tuendelee tu kusimama na bidada Mange Kimambi kuwa Yammy kaondoka kwa Nandy kisa mume wake Nandy ambaye ni Billnass, kwa maana alianza tabia fulani hivi ya kuwa karibu sana na Billnass tuliona. So tunatamani kujua, je, alichoongea Nandy ni ukweli ama tumsikilize huyu bidada cha umbea wa taifa? Utaachilia komenti yako hapo, tutapita nayo next video. Lakini niwe matumaini yangu kwamba umeenjoy mwanzo mpaka tamati wa story hii. Endelea kubaki na Bio Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi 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 kwa wakati sahihi na kwa muda ambao utakuwa unapendeza zaidi. Subscribe uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Bio Media, Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Na mimi ni Official Rose D. Endelea kutufuatilia, endelea kusalia nasi. Usipange kukosa kupata taarifa zetu, usipange kukosa kutizama na kufuatilia habari zetu. Mengi mazuri tunakuwa tunayaachilia hapa, mengi mazuri tuko nayo, tunayaandaa, tunaya present mbele ya kwako na tutaacha kufanya hivyo kwa ajili yako. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu, cha muhimu ni kuendelea kusubscribe.